Mambo vipi? Karibu tena ndani ya German TV na mimi ni German the Lioness Voice, the only person with a unique voice. Unaweza ukaniita akili antena au vipi? Yes, hii ni G Update ndani ya German TV na leo nina story kuhusiana na ndoa. Bwana, dada wa msanii mkubwa sana Tanzania, nikamzungumzia Diamond Platnumz ambaye dadake ni Esma Platnumz ameweza kufunga ndoa, kuolewa. Umeona? Na hii haijawekwa wazi sana, ni baadhi ya familia yao ya Wasafi pamoja na familia nzima ya Nasib kwa wameingia kwenye ndoa na anaolewa na Jembe One ambaye huyu ni mpenzi wake muda mrefu.
CEO, unataka chenji? Antia aibu.
Lakini kwa Esma Platnumz hii ni tunasema ni ndoa yake ya nne baada ya ndoa yake tatu, ndoa zake tatu kuweza kupewa talaka.
Nini sasa? Karibuni sana eh?
Watu wengi wana maswali kuhusiana na hii ndoa bwana, kwa sababu kukaa kwenye mahusiano, anaweza akakaa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu bila kuingia kwenye ndoa, lakini panapokuja kwenye kuingia kwenye ndoa inakuwa ni mtiti sana, anakuwa hadumu sana kwenye ndoa, umeona eh? Na wengi walikuwa wanamchukulia kwamba yeye ndo anayevunja rekodi ya kutokukaa sana kwenye ndoa, anaweza akakaa wiki, wiki tatu, mwezi mmoja, alafu akaachika. Kwa hiyo bwana Esma Platnumz ameingia kwenye ndoa rasmi na Jembe One, umeona, na hii imepostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, na video kama unazoziona ni hizo hapo, akiwa anaozeshwa watu wako wengi, wapambe wako wengi. Lakini pia kwenye hii harusi amehudhuria Diamond Platnumz, amehudhuria Zuchu, amehudhuria kina Juma Lokole, wamehudhuria familia nzima ya Diamond Platnumz, yote unaoijua wewe wameweza kuhudhuria hapo.
Mau. Mr. Jembe, soma dua.
Jamani, tumuombee tu dua, ndoa yake ikawa ya heri.
Mashallah.
Kwenye hii ndoa ya nne iwe kama ya Haji Manara bwana, iwe ndo ndoa yake ya mwisho, iwe ndoa ya heri yenye tabasamu na furaha ndani yake, umeona.
Hatimaye nimepata pa kufuturu. Nimepata pa kufuturu, alhamdulillah.
Kwa hiyo bwana, sasa hivi Esma Platnumz sasa hivi anahesabiwa kama mke halali wa Jembe One, mke halali wa mtu. Jamani, Esma Platnumz sasa hivi ni mke halali wa mtu.
Esma, inua shingo
Bwana, hii ndio story ambayo nimeweza kukuletea siku ya leo ndani ya G Update.
Wabusu kidogo.
Bwana, kwa nini ni upate umbea nipate story nisikuletee jamani, itakuwa ni mbaya sana mimi kuwatelekeza watu wangu wa nguvu. Mimi nikwambie tu endelea kusubscribe, kulike, share na kucomment ili upate update zote zinazohitajika kwenye huu ulimwengu. Bwana, mimi ni German na hii ni German TV, na kwenye German TV ni G Update.
Haya, inuka.
Mimi nawapenda sana, shukran sana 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 kwa kuweza kuwa nami from all the beginning mpaka sasa hivi napomaliza.
Ndio, Jembe ameweza.
Guys, have a blessed day.
Ameweza Jembe.
Bye bye.
Ameweza, ameweza, ameweza. Dalili. Dalili tumbo hilo, zingatia tumbo hilo taratibu. Dalili, zingatia tumbo hilo. Anaitwa Queen Darleen. Ah, nimefurahi sana alhamdulillah. Nimepata pa kwenda kufuturu Ramadhani yote. Jembe kaweza. Hatunayo. We! Piga goti wewe. Mashallah. Ndio. Alo we. Mr. Jembe, karibu kae. Ushamaliza process zote. Mkeo huyo. Haujamaliza bado eh? Kumbatia mzigo wako wako. Halali yako. Tena vinadondoka huko, vinadondoka. Vinanizidi umri. Na sehemu hii inaondoka. Kutoka hapa. Koma.
Nyuma kidogo tuwapishe hawa. Rudini nyuma kidogo.
Ah, mimi sitaki. Nataka watu walewe. Naoa mwezi wa 11. Okay. Ha?
Kweli. Bwana harusi jamani ndio huyu hapa hatimaye.
Masha, Masha.
Sio mimi.
Haya.
Asma sisi nani Juma hatuwezi tukapita kule kwa nyuma labda.
Wewe unaenda wapi nyuma?
Haina shida, haina shida. Yaani Asma kaweza leo. Picha linaanza, Asma nimewakamulia maziwa yangu ndo wamekunywa. Jamani yaani bwana harusi tumemloka live hawezi kuachika.
Ndoa yangu mwezi wa 11. Naoa inshallah. Nimechoka kwa bachelor. Kiziwi mmoja anapotea njia.
Jamani watu wa Instagram ni wajuze tu.
Naoa mwezi wa 11 inshallah.
Watu wa Instagram ni wajuze tu.
Kuna kipofu kapotea njia. Kwa hiyo acha nivumiliane naye. Kanivumilia hivyo na mapungufu yangu. Kwa mwezi wa 11 familia jambo tunalo tunatamba nao. Sitaki kama tunavyotamba hapa tunalinga tu.
Kama tunapotamba. Nyie zamu ya Juma Lokole, Lokole nani baada ya wiki mbili jamani, Lokole anaoa.
Mbona nyinyi mnanitie na nani leo?
Lokole mwezi ujao hapana, mwezi wa Ramadhani ajiandaa. Tuna yani huu ndio mwaka wa kufosi. Huu ndio mwaka wa kufosi. Hey, ndugu yangu umenifunika. Huu ndio mwaka wa kufosi jamani, Lokole naye anaoa kesho kutwa.
Mtoto koma.
Utaoa tu. Jamani. Wapi? Tunakuharibia nini?
Wewe koma, wewe umeolewa lini?
Jamani.
Msanii.
Dada lini? Juma amesema anaoa kesho kutwa.
Mtoto koma.
Changanyikia jamani, Lokole anaoa na mimi naolewa. Jamani, Juma anaoa kesho. Yes.
We koma mtoto, mbona njulia?
Lokole anaoa kesho. Kama ana mipango yake hapa jamani, Lokole kesho anaoa.
We Moze anakuoa lini? Nyo. Tamani.
Watu wanachamba hadi huko wanauliza maisha na unaolewa nini? Tunakosa kama maji jamani. Jamani picha, madada, mama. Familia jembe jembe
Familia jembe ni jembe kwanza jamani.
Familia ya Jembe.
Familia ya jembe.
Familia ya jembe kwanza.
Wakina nani? Ah, wale kule. Mashemeji wale jamani. Familia ina vitu. Jembe na watu. Ni macho yanauma. Wananichanganya. Ni ongeeni tutajua wenyewe. Wacha nitafua tena walimwengu. Basi natoka nitarudi baadaye kwenye jambo muhimu kabisa nje. Acha nitoke, mshanichamba.